Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiyai wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapendwa watazamaji, karibuni tena katika kipindi cha Sira, Mafunzo na Mazingatio. Katika kipindi kilichopita tuliangalia jinsi gani ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyoutia nguvu Uislamu kwa kusilimu Hamza ibn Abdul Muttalib, ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna aliyekuwa anatarajia. Masahaba kwa mara ya kwanza kabisa walipata imani kubwa katika nyoyo zao. Ndugu zangu Waislamu, tuelewe kitu kimoja kwamba pamoja na kuwa Uislamu ni dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, dini ambayo Mwenyezi Mungu mwenyewe ameahidi kuilinda, lakini wanapoingia katika Uislamu watu wazito, wanapoingia katika Uislamu watu majasiri na watu wenye uwezo mkubwa, basi Waislamu wanafurahi kwa sababu Uislamu unapata nguvu. Na hii ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika moja ya dua zake ambazo zimerekodiwa ni pale ambapo alivyomwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amjalie mmoja katika maumar wawili aingie katika Uislamu, ima Amr ibn Hisham ambaye ni Abu Jahal au Umar ibn al-Khattab ambaye ni huyu sahaba maarufu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu gani aliomba vile? Kwa sababu mathalan Abu Jahl angeingia katika Uislamu, mtu ambaye alikuwa na ushawishi mkubwa katika mji wa Makka, watu wanamuogopa, ni jitu ambalo lina mtazamo wa mbali, lina hikma, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala alimpotosha kuona mpaka kaitwa Abu Jahl, baba wa ujinga, wakati ni mtu ambaye alikuwa anasifika kwa kuwa na uwezo mkubwa wa kuongoza watu wake. Angeingia katika Uislamu, ina maana angetia uzito sana Uislamu na angesababisha watu wengi waingie katika Uislamu. Lakini vile vile Umar ibn Khattab ambaye ni mtu jasiri katika jiji la au katika kijiji cha Makka, na watu wote wanamfahamu na wanamuogopa, naye angeingia katika Uislamu angeuzidishia nguvu, kiasi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na kuelewa kwamba nusra inatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini aliomba vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala alainishe nyoyo za mmoja kati ya hawa maumar wawili ili waingie katika Uislamu na wape nguvu Uislamu. Kwa hiyo Hamza aliingia katika Uislamu katika utaratibu na njia kama hiyo. Subhanallah, Mwenyezi Mungu anavyopangilia mambo yake, mimi na wewe hatuwezi kufahamu. Kwa hiyo baada ya kuingia Hamza katika Uislamu, dawa sasa ikawa inashamiri, na Hamza ikawa shughuli yake kubwa sasa hivi ni kuacha shughuli zake zote na kuja kumlinda Mtume sallallahu alaihi wasallam na kusikiliza anataka kufanya nini, yeye anakuwa yuko pembeni yake kama mlinzi wake, hakuna mtu anayemsogelea. Kwa hiyo anapita mjini, Hamza anapita anapiga matakbira, yani anawaonyesha tu Makureishi kwamba mimi nipo, mtanifanya nini? Kwa hiyo anawaudhi tu, anakwenda anapiga takbira kila sehemu, anazunguka na anatembea na Mtume sallallahu alaihi wasallam na hakuna mtu alikuwa anamsogelea. Kwa hiyo baada ya matukio haya kujitokeza, Umar ibn al-Khattab ambaye ni mtu kijana pale pale Makka, lakini alikuwa vile vile anaogopewa, jasiri, mkali sana. Na Umar alikuwa ni jitu la miraba minne kama ambavyo tunahadithiwa katika sira, na ushahidi unaonyesha kwamba kwanza alikuwa ni mrefu sana, alafu ni mtu mwenye maungo makubwa. Inasemekana alikuwa akipanda katika farasi, basi miguu yake inagusa chini, yani kama vile mtu anaendesha baskeli, miguu inagusa chini. Sasa fikiria farasi alafu miguu iguse chini, huyo mtu ana urefu kiasi gani? Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye yani anatisha kwa ile haiba yake jinsi alivyokuwa yupo. Sasa Umar akawa amesikia kwamba sasa hivi Waislamu wanakuja kwa kasi, na akawa anasikia hadithi zinazozungumzia Jinsi gani ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anadhalilisha miungu yao, miungu ya mababu zao, na vile vile akawa amesikia jinsi ambavyo kiongozi wao Abu Jahl alivyopigwa kibao na Hamza mpaka kaanguka chini. Yote haya ni mambo ambayo kusema kweli yalimkera Umar ibn Khattab. Akasema, hivi imefikia daraja kama hii, mimi siku zote nilikuwa nayanyamazia haya mambo, lakini naona sasa hivi yamevuka mpaka. Kwa hiyo Umar ibn Khattab akachukua jukumu kwamba mimi sasa swala la kummaliza huyu Muhammad, kumuondoa katika mgongo wa ardhi ni la kwangu mimi. Mimi nitamuua Muhammad kwa sababu amekwisha tuudhi kiasi cha kutosha, na mimi nilikuwa nimenyamaza muda mrefu nikiwaachia ndugu zangu wamshughulikie, lakini inaonekana kwamba wameshindwa, kwa hilo ni jukumu langu. Kwa hiyo Umar akawa amenuia kwamba atamuua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na akatengeneza chuki kubwa kabisa katika moyo wake kuhalalisha kitendo ambacho atakuja kukifanya. Siku hiyo ambayo alikuwa amedhamiria kwenda kuyafanya yale anayokusudia kuyafanya, akawa amewatangazia watu kwamba umri wa Muhammad sasa hivi unahesabika kwa madakika, kwa sababu leo nakusudia kwenda kummaliza. Wakati amekishanuia hiyo, anakwenda njiani akakutana na, inasemekana ni mwanamke mmoja, wengine wanasema ni mwanamme. Akamuona Umar yale macho yake yamejaa ghadhabu, na akajua kwamba anakwenda kutekeleza ile ahadi ambayo ameikusudia. Na alipomsimamisha na kumwambia, ya Umar, macho yako yanatoa cheche za moto na unaonekana kabisa unakwenda katika swala la shari, na akamwambia kwamba nakwenda kummaliza huyu mtu anaitwa Muhammad ambaye kila siku anatukana miungu yetu na anadhalilisha viongozi wetu. Yule bwana au yule dada akamwambia, lakini Umar, kabla hujakwenda kupambana na Muhammad, kwa nini usipambane na dada yako? Kwa sababu dada yako tayari naye ameingia katika dini ya Muhammad, familia yako inakushinda, utakwenda kumweza Muhammad? Jambo lile likamshtua sana Umar, kwa sababu alikuwa hataki yote katika familia yake awe Muislamu, bali yeye alikuwa na binti ambaye yuko nyumbani kwake amesilimu, binti ambaye alikuwa ni mtumwa, aliingia katika Uislamu. Umar alikuwa anamtesa kila siku ili aweze kurudi katika dini ya babu zake, lakini yule binti hakukubali. Kwa hiyo Umar aliposikia kwamba dada yake mwenyewe Fatma ameingia katika Uislamu, akageuza njia na akaenda mpaka nyumbani kwa Fatma, na kisa maarufu mnakifahamu. Alipofika pale akasikia kama vile watu wanasoma, na walikuwa wanasomeshana kweli. Yuko pale Khabbab ibn al-Irt alikuwa anamsomesha Fatima na alikuwa anamsomesha mume wake Fatima pale nyumbani Qur'an, kwa sababu Khabbab alikuwa ni mwanafunzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alianza mwanzo kusoma Qur'an na akawa anawasomesha watu wengine. Kwa hiyo Umar alivyoingia na watu, ghafla na jinsi alivyokuwa anatisha, Khabbab akasogea pembeni, dada yake naye akasogea pembeni, ikawa ni uoga, na akauliza mnafanya nini? Kitu gani hicho mnachokifanya? Na akaingia moja kwa moja kuanza kumshambulia dada yake, akampiga vibao vingi sana kiasi cha kwamba mpaka akamtoa damu puani, akampiga na shemeji yake pale, na yote haya yanasimuliwa na Khabbab ibn al-Irt. Na baada ya kuwapiga ndio akawakalisha kuambia nini mlikuwa mnafanya? Akamwambia tulikuwa tunasoma maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, Qur'an ambaye tumefundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na huyu ambaye unamuona hapa ndio ambaye alikuwa akitufundisha Qur'an. Umar kwa kutaka kuelewa kwamba hayo maneno hajawahi kuyasikia, hayo maneno ambayo walikuwa wanayasoma na walikuwa wanafundishwa ni maneno ya aina gani, akawaambia naomba hicho kitabu kileteni, na naomba vile vile nikisome hicho kitabu nikiangalie. Dada yake Fatma akamwambia, ewe ndugu yangu Umar, hichi kitabu hakishikwi isipokuwa na watu wenye tohara. Sasa nenda katawadhe, katawadhe alafu uje. Akaelekezwa pale jinsi ya kutawadha. Of course ile ilikuwa ni kunawa, sio kutawadha. Akatawadha, mwisho akaingia ndani, na ilikuwa ni hikma ya dada yake kwanza kumuonyesha kwamba Uislamu una utaratibu, lakini pili ile kutawadha inapunguza hasira alizokuja nazo, inamfanya a cool down ili aweze kuyafahamu vizuri maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo baada ya kufika ndio akakabidhiwa Qur'an ili kuisoma, na aya ambazo alizikuta ziko pale zinasomeshwa ilikuwa ni katika surati Taha, pale Mwenyezi Mungu aliposema Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa, Taha, hatukukuteremshia Qur'an ili uweze kupata shida, illa tadhkiratan liman yakhsha, isipokuwa hiyo ni ukumbusho kwa yule ambaye anamuogopa Mwenyezi Mungu. Tanzilan mimman khalaqa al-ardha was-samawati al-ula, Ni uteremsho kutoka kwa yule ambaye ameumba ardhi na mbingu zilizoko juu. Arrahmanu ala al-arshi sawa, Mwenyezi Mungu yuko amekaa katika arshi yake. Lahu ma fi samawati wa ma fil ardi, ni vyake vyote vilivyoko mbinguni na vilivyomo ardhini. Wama bainahuma, na vilivyomo katikati yake. Wama tahta thara, na vilivyomo chini ya ardhi. Wa in tajhara bilqawli, hata kama ukidhihirisha maneno yako, fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa, hakika Mwenyezi Mungu anajua siri na yale yaliyofichikana. Allahu la ilaha illa huwa, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni yeye. Lahul asmaul husna, ndiyo mwenye majina yaliyokuwa mazuri. Maneno haya, Qurani hii ambaye baada ya Umar kuisoma moja kwa moja, Umar ni Mwarabu, ni mtu fasaha, ni mtu anayezungumza mashairi, alikuwa hajapata fursa ya kusikia maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kusoma maneno haya, nguvu zake zote zikamwishia, hasira yake yote ikapungua, macho yake yote yakashuka, na akawa na unyenyekevu mkubwa, na ni mtu ambaye anabubujikwa na machozi kwa sababu ya maneno aliyoyasikia. Dada yake Fatima alivyoona vile akaathirika na kujua kwamba ndugu yake na yeye ameathirika, na akamwambia, ndugu yangu Umar, muone Mtume sallallahu alaihi wasallam, nenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mwalimu aliyokuwepo pale Khababu ibn Irti akamwambia, ya Umar, inawezekana wewe ukawa umepatwa na dua ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ameiomba siku mbili zilizopita aliposema, Allahumma ayyidil islama bi Abil Hakam, ewe Mwenyezi Mungu tia nguvu Uislam kwa kusilimu Abul Hakam ibn Hisham ambaye ni Abu Jahl, au bi Umar ibn al-Khattab, au kwa kusilimu Umar ibn al-Khattab. Kwa hiyo kwa dua ile ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kwa hali ninayekuona nayo sasa hivi, basi kusema kweli dua ya Mtume imekubalika. Twende ewe Umar kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ukamwelezee Uislamu wako. Na kweli wakaenda mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakakuta Mtume sallallahu alaihi wasallam yupo na masahaba zake katika sehemu ambayo walikuwa wakisomeshana, na akapiga hodi. Walivyosikia ni Umar wakashtuka, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakushtuka na akamkaribisha. Na Umar akaingia akamwambia, nimekuja, sikuja kwa lengo jingine, nimekuja kutamka la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu, hana mshirika, na kwamba wewe Muhammad ni mtume wake na ni mjumbe wako. Allahu akbar! Ilikuwa ni nusra kubwa sana kwa Waislamu, nusra kubwa sana kwa sababu Umar ibn al-Khattab anafahamika uzito wake katika mji ule, lakini wakati huo huo siku mbili zilizopita alikuwa amesilimu Hamza ibn Abdul Muttalib. Kwa hiyo Waislamu wakapata nguvu, habari zikaenea, na baada tu ya kusilimu Umar hakukawia, pale pale baada ya kusilimishwa, kufahamisha masuala ya msingi, pale pale akashangaa, akamwambia, kwa nini mnajificha hapa, mnasomeshana kama kitu cha wizi na nini, kitu gani kinachozuia? Akaeleza kwamba tunajiepusha na shari ya Makureishi. Akasema hakuna shari ya Makureishi, tokeni hapa, twendeni. Kwa hiyo akawa yeye sasa ndio upande huu wa kulia anakaa Umar, upande wa kushoto anakaa Hamza, katikati anakaa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na nyuma wanafuata masahaba wake wote, wanakwenda katika nyumba takatifu pale Maka kufanya ibada zao, wanarudi, wanasoma Qur'ani, wanatoa mawaidha, wanazungumza na watu, na hakuna mtu anayewasogelea kwa sababu wako miamba miwili ambayo imejitolea kabisa kumhami Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, Umar ibn Khattab baada ya kusilimu moja kwa moja akaanza kuwagongea milango Makureish, kina Abu Jahal, kina Al-Mughira, kina na wengineo, anawagongea kuambia, jamani, yeye naombeni niwapeni taarifa kwamba mimi nimekusha kuwa Muislamu, mimi nipo katika dini ya Muhammad. Kwa hiyo mtu yoyote atakayefanya mkakati, mbinu na fitna yeyote ile ya kuwadhalilisha Waislamu amenidhalilisha mimi na atapambana na mimi. Kwa hiyo akapita kuwatangazia mpaka kina Abu Jahal kwa kuwatia tu uchungu kwamba ameingia katika dini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, angalia mabadiliko haya yanayojitokeza katika umma wa Kiislamu. Ni juzi tu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akidhalilishwa. Ni kabla ya juzi tu Waislamu walibidi wakimbie nchi yao na kwenda Ethiopia kuishi kule, lakini leo wanaingia katika Uislamu watu ambao hakuna aliyotarajia kwamba watakuwa Waislamu. Bali kuna watu walisema, imerekodiwa katika vitabu vya sira kwamba huyu Umar ibn Khattab hawezi kuingia katika Uislamu Mpaka punda wake wa Umar atakaposilimu. Yani watu walifikia sehemu kukata tamaa kwa mtu kama Umar kuingia katika Uislamu kutokana na chuki alizokuwa nazo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kusema kweli Allah subhanahu wa ta'ala anasema ukweli, innaka lan tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha. Wewe huwezi kumuongoza unemtaka, Mwenyezi Mungu anamuongoza anemtaka. Mwenyezi Mungu kamuongoza Umar, kamuongoza Hamza na kawaacha watu wengine wengi tu kutokuwaongoza. Kamuongoza kwa sababu maalum aliyokuwa nayo, kutia nguvu katika dini ya Kiislamu, kumaidi Mtume sallallahu alaihi wasallam katika daa wake katika kipindi kigumu ambacho Uislamu ulikuwa ukipitia. Kwa hiyo kusilimu kwa Umar ibn al-Khattab kukafungua majali ya dawa. Ilikuwa majali bado ya uoga, Waislamu wanaogopa kusoma Qur'ani hadharani, Waislamu wanaogopa kuswali hadharani, watakuja kuvamiwa, wanaswali wanajificha ficha, wengine wanaswali, wengine wanawalinda ndugu zao wengine. Ikawa sasa hivi baada ya kusilimu kwa Umar ibn Khattab, kusilimu kwa Hamza, Uislamu umepata nguvu, na kwa mara ya kwanza sasa hivi dawa ikawa inafanywa hadharani, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anatembea kukutana na makundi ya watu tofauti tofauti kwa ajili ya nini? Ulinzi aliyokuwa anaupata kutoka kwa Umar na kutoka kwa Hamza ulikuwa ni mkubwa. Taarifa zikawa zimekwenda na hatimaye zikafika zile taarifa mpaka Ethiopia, Al-Habasha. Waislamu walivyosikia kwamba Umar amesilimu, Hamza amesilimu, wakasema alhamdulillah, tunangoja nini hapa Ethiopia? Mambo yamekuwa mazuri kule, tayari Waislamu wana nguvu, turudi. Basi Waislamu wengi wakafungasha virago vyao, wakamwaga mfalme Najashi, wakarudi. Lakini kuna wengine wakasema hapana, sisi haturudi, tunakaa kwa amani hapa bila matatizo yote. Lakini walivyorudi wakakuta bado adhabu iko pale pale, pamoja na kuwa Waislamu wamepata nguvu, lakini bado hali haijabadilika kama walivyokuwa wamedhania wao. Uislamu, ndugu zangu Waislamu, unanusuriwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an anatuambia in tansurullah yansurukum wa yuthabbit aqdamakum, kama mtamnusuru Allah, Mwenyezi Mungu atakunusuruni na atathibitisha nyayo zenu. Uislamu ni dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inaweza ikawa inapita katika vipindi vigumu, inapita katika kudhalilishwa, inapita katika vipindi ambavyo ukifikiria unasema haijawahi kutokea katika historia kuwa Uislamu umefikia katika udhalili kama huu. Sio kweli ndugu yangu Muislamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala kila siku atainusuru dini yake, na Allah Subhanahu wa Ta'ala kila siku atawatuma waja wake ambao yeye mwenyewe amewachagua kuja kuisimamia dini hii na kuifanya kuwa imara. Kwa hiyo tusikate tamaa na rehema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunafahamu katika zama tulizonazo Uislamu duniani upo katika hali ngumu. Ukiangalia nchi za Kiislamu ni sasa hivi ni nchi ambazo zinapigana, vita vimekithiri, mauaji yamekuwa mengi, wao kwa wao wanakhtalifiana, wanatofautiana, nguvu zimekuwa dhaifu, mali za Waislamu zinachotwa na wasiokuwa Waislamu, wanachonganishwa wao kwa wao, kila siku vita haviishi. Waislamu wamekuwa ni wakimbizi katika nchi nyingine, wanatembea maelfu kwa maelfu ya maili kwa miguu kwa ajili ya kukimbia kutoka katika nchi zao kutokana na dhiki na shida ambazo wanazipata. Mpaka mtu ukifikiria saa nyingine unahisi kwamba Uislamu umefikia katika hatua kusema kweli ya kufa, lakini ukweli ni kwamba tusikate tamaa na rehema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupima katika imani zetu. Tukijitahidi sisi kumnusuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atatuma nusra na Uislamu utashinda, kwa sababu ni ahadi aliyoitoa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba yeye ataunusuru umma huu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wapendwa watazamaji, tunaishia hapo inshallah mpaka kipindi kijacho. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.